Makosa ya udhalilishaji hayawezi kukomeshwa kwa mahakama kutoa adhabu kali. Makosa ya udhalilishaji ni makosa ambayo yanaanza na jamii yenyewe. Kwa hiyo tokea jamii ambapo ndio makosa yanakoanza, mara nyingi makosa yanatokezea kule ya jamii, kule mitaani, lakini wananchi wanakuwa wagumu kuja mahakamani kutoa ushahidi. Hili ni tatizo sana. Sasa ukitegemea mahakama pekee ilitatue suala la watu kuja mahakamani kutoa ushahidi, hiyo inakuwa haiwezekani. Kwa hili linaanza na jamii, linaanza na level ya shehia, level ya wilaya, level ya mkoa na taasisi ambazo zinasimamia haki jinai. Kwa hili ni la wote, na waandishi wa habari vile vile mnaingia. Mara nyingi unailaumu mahakama ikiwa mahakama kwa sababu ni kitu cha mwisho. Kile tunacholetewa sisi ndio tunachopokea. Mashahidi wasipokuja mahakamani, maana hiyo kesi itafeli. Mashahidi wamekuja lakini wameeleza sio kile ambacho mwendesha mashtaka anaeleza au sio kile kitu ambacho kimo ndani ya mpelelezi, basi lazima hiyo kesi itafeli, kwa sababu sisi tunahukumu kwa mujibu wa kufuata sheria. Kwa hiyo hili niseme sio la mahakama pekee. Lakini niseme kwamba nimeeleza hapa kwamba tuna vikao vya pamoja vya kusukuma usikilizaji wa mashauri ya jinai mahakamani. Vikao hivi katika wilaya vipo, katika mkoa vipo na kitaifa vipo. Tunakaa na taasisi zote, tunakaa na madaktari, tunakaa na wakemia, tunakaa na waendesha mashtaka, tunakaa na polisi, tunakaa na watu wa ZAECA, tunakaa na taasisi zinazohusiana na mada ya kulevya. Tunajadili changamoto zetu na kuzipatia ufumbuzi ili kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa na kutolewa maamuzi kwa haraka. Swala kusema udhalilishaji sasa basi, kila sekta katika hili lazima ichukue hatua yake. Jamii ichukue hatua, viongozi wa dini wachukue hatua, taasisi zinazohusiana na mambo ya sheria wachukue hatua, na mahakama tuchukue hatua zetu. Na bila shaka nyinyi mnaziona hatua zetu. Nyinyi waandishi wa habari kila siku mkisikiliza Mawio mnasikiliza jinsi gani mahakimu wanatoa hukumu katika mahakama zetu mbali mbali, tena wanazitoa kwa haraka.